Matron, mavazi gani ya kuvaa hivi kweli? Ha? Mavazi unavaa katika eneo, wewe ushakuwa mtu mzima bwana sasa hivi bwana. Angalia vivazi vyako unavyovaa, unasababisha hata wanafunzi darasani baada ya kuandika A wanaandika O. Kwa jinsi ya kukaa, acha kusoma, wanakuangalia wewe. Mavazi gani haya Matron kwa kweli?
Washindwa kusoma mimi ubao. Hivi mbona kiherere kama jipu lako hapa wewe? Kwanza rekebisha hiyo sura yako kama mbuzi wa kafara, afu ndio uje kuzungumza na mimi.
Nikae nikurekebishie sura yangu kivipi? Mimi mtu wa discipline, na ndio maana nikapewa sura hii kwa sababu ya discipline. Nikae na kudiscipline. Na ukileta upuuzi wako hata mwenyewe nitakudiscipline vile vile. Mavazi gani haya kweli Matron jamani, mtu mzima wewe? Eh? Mimi nitastahimili, lakini mwalimu mwenyewe mkuu mwenyewe hapa shule akikuona mavazi kama haya atasemaje? Mimi nitajikaza kwa sababu kijana mwenzio nitastahimili. Wenyewe wenye shule yao sio vizuri.
Mimi ndo nishavaa, halafu la kunifanya huna. Na bado babu mwanamji alitamparamia vikuta. Akhera haupo duniani unatafutwa. Ho. Huachi.
Labda mwenzio jini unanitafuta hela na duniani wapi? Jini. Matron. We ni kiboko.
Tena kiboko kabisa.
Yaani wewe utafikiria ufi.
Ho. Na nitakufaje wakati mimi mzuri?
Kama ndege unaopaa vile. Bila manyoya.
Napaa kwa mabega kama hivi. Sio kwa mabawa. Kwa mabega babu. Tena
Mtoto yani jicho jicho utafikiri mdungu wa meli. Gundo siseme. Yaani wewe yani unanikuta saizi mimi nguvu tu ndo naishiwa, lakini ungenikuta enzi zangu wewe. Matron. Yaani mtoto kama papai. Mtoto amenyoka. Wewe sina kuita wewe.
Oya. Oya. Ndugu.
Tena ndogo vipi babu? Chukua time bwana.
Wacha we. Watoto wana faidi bwana. Sisi wazee wapi tena? Namna hii?
Kwanza shikamoo.
Shikamoo za nini bwana? Mkiona shikamoo. Shikamoo kwa unataka kunyima nini?
Umechelewa jamvini, karamu imeshaliwa. Upo. Wakati wenzako tunachelewa kuzaliwa, we kiherehere kikakupata, ukajifanya kuzaliwa wa kwanza kwa mzee.
Kwani zana ndevu nani? Hamna zana ndevu duniani, watu tunaongea watoto. Sema nimewahi tu.
Ndio ushachelewa babu.
Ah! Sio mchezo. Wewe mtoto kiboko wewe.
Tena sio kiboko kidogo, kiboko kabisa.
Naona sasa hivi hapo unatunyosha tu hapa. Kila mmoja kanyoka kama moja.
Na mtanyoka kama rula babu.
Ah?
Aha.
Wewe kwa enzi zangu wewe. Sasa hivi nishakuteremsha juu ya vistuli vyako ulivyovaa hivyo uko chini. Kwambia mzee Juma akamimi kila usingizi hauji na kuota wewe tu chakula pia kiteremke.
Hivi kwa akili yako nafikiria siku hizi watu waangaliwa maneno? Wewe utaimba maneno wewe, watu watazama maneno eh? Kama maneno yako nenda kaandikie mistari utoe muziki. Hapa Njuluku, babu chapati.
Pesa eh? Maana ushaniona mimi ni mbia pasa chotwa tu. Mimi basi ngozi yangu ngumu haichuniki kwa taarifa yako.
Sasa kama wewe huwezi kuchunika, nenda kule jikoni kamalizia kupika uji, watoto karibia wanatoka madarasani. Sio kujiweka eka tu hapa.
Ah? Ah? Ah. Wacha we. Ah. Ukiona vyangu vinaliwa usioshe vyombo. Ujue hiyo ni halua, haina makombo, haina makombo. Amwambieni awashe fitina. Oh, ah. Toto utatoa roho yake huku. Ah. Nakwambia. Ah. Safari hapa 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 shule hapa. Ah, tutakoma. Ah. Huyu. Mama.
Agizia kinalita magalita, usijifanye kama jui kilichotuleta. Mawaiza kwenye pali hapana kuleta, ila kama una maombi leta leta, ndiyo tutazikimbiza makilometa. Mina
Ngoja ngoja ngoja. Sikia. Uniform zovua hizo. Wewe vumbi si unamjua? Akija humu ndani kutatimka vumbi na kuna sakafu vumbi tatimka.
wana uko pale mvungi.
Uje hujui mziki wake yule? Kimbunga baba. Vumbi. He.
Ninyi mjioni hapo. Mabegi yenu mnavutiaga huko.
Basi baba endelea na shughuli zako. Endelea baba. Amjui vumbi yule.
Vumbi vumbi ndo.
Mvutieni huko bana, si mnavutia kwa nini?
Ah, unavuka mipaka sasa. Mambo gani?
Mipaka nini?
Sisha kwambia endelea mambo yako.
Wewe, ushakuchoma sigara.
Samahani sana matron. Naomba kumpigia simu mama anitumie hela. Nimeishiwa na pocket money.
Kiasi gani?
30,000 tu.
Andika jina lako hapo, namba ya simu ya mzazi wako pamoja na kiasi ambacho unahitaji.
Tayari.
Hello. Ya habari. Samahani, nazungumza na mzazi wake na Emma Senyero. Ya Emma Senyero. Okay, sasa hapa ni sekondari ya Mtakuja. Emma ameishiwa na pocket money, ameniomba nikupigie nikutaarifu. Mimi ni Madam Julie. Sawa, hamna shida. Okay. Na kingine ni kwamba Ima kidogo kwenye hesabu na history hafanyi vizuri. Kwa hiyo tumeanzisha mtindo wa kufanya tuition kwa wale wanafunzi ambao kidogo wako chini kitaaluma au masomo mengine kama yanawasumbua. Kila somo ni 50,000. Na yeye bahati nzuri ni masomo mawili tu ndio ambayo yanamsumbua. Mama. Sawa, hamna shida. Hamna shida mamangu. Naomba tu tuma humu humu. Anaendelea vizuri kwa kweli, anaendelea vizuri sana, ni mwanafunzi mzuri. Kwenye nidhamu anaongoza, yuko vizuri. Ni haya masomo mawili tu ambayo yanamsumbua. Sawa kumtumia hiyo hela yake, lakini hii ya tuition ndo ya msingi zaidi. Ni ya msingi. Dawa ya kutolea. Hamna tatizo mama. Sawa. Sawa. Haya. Usisahau lakini. Haya, haya, asante. Haya, uwe na siku njema mamangu. Mungu akutangulie. Tuma kwenye namba hii hii. Sawa. Asante. Itakuja Juliet Ibrahim. Asante.
Tumpe. Eh? Wewe mtoto nakupenda wewe mimi wewe. Hivi nataka wewe nikufanyie nini zaidi? Eh?
Yaani wewe ni muongo. Na mbona nakuagizaga vitu uniletee uniletee? Hata sikutaki.
Tumpe. Siku gani mimi ambaye umeniagiza vitu mpaka nashindwa kukuletea wewe? Mimi nakwambia hivi, hata kwanza najiweza. Nikuona wewe najiweza. Sijiwezi mimi mpaka nikunyimie vitu. Thubutu.
Alafu nimekumbuka kitu. Kwa nini Rehema akija hapa apangi foleni? Unampa chakula kwa mlango wa nyuma kwa nini?
Aya. Sasa mama Rehema yule ni kiongozi. Na kiongozi ana wadhifa ya kuchukua chakula wakati wote wakati mmefoleni. Sasa kupitia kule nyuma ni kwamba sitaki watu wengine wakereheke, ndio maana nampa chakula ende zake yule kiongozi. Sio vinginevyo, sina mahusiano na Rehema. Ni wewe tu ndo lazizi wangu. Tantaro wewe.
Njoo ndani, njoo.
Wapi?
Jikoni.
Ah, mimi na wewe darasani.
Nitakuficha kwenye sufuria.
Na wewe darasani bana, baadaye. Baadaye nitakuja tuongee. Sawa.
Tupe, tupe. Kichoto kitanitoa roho, kitoto kizuri chembamba, kitoto kiko portable, sijui Muhindi huyu, sijui Mjerumani, sijui Mjapani, sijui Mkorea, kia Mungu. Tupe kia Mungu. Kia Mungu hizi pi sasa hizi pingu hizi. Hizi sasa mpishi pingu. Maana hii kama mpa mimba huyu msimamisha mahakamani. Kwanza mwenye bwana hakimu. Tumbo naendesha namba nikae chini, kumbe ogopa kimo chako na chake. Fanani. Pingu. Safari dafa kia Mungu. Jamani.
Angalia buibui zimetanda. Eh? Kabla za chachandu vile. Hivi nyinyi mnajionaje eti? Mkitoka nje mnang'ara kama malaika wa peponi. Lakini vyumba vyenu sasa vichafu, vinanuka. Chafu tafikiza nywele zenu.
Lakini Matron, sisi tumefanya nini?
Hamjui mlichokifanya eh? Si hamjui mlichokifanya sio? Wewe tangu nikupe uongozi basi tunahisi kama mpata hekalu vile. Eh?
Matron, unifikiria na nionavyo vitu vile tofauti. Mimi mbona nipo kawaida tu.
Ah. Kumbe we kiburi. Ah, sasa kiburi mwenzie makusudi. Nitoke nikute hiki chumba kichafu kama hivi kilivyo.
Lakini matron sasa hata hatuko hivyo.
Nyie mko hivyo basi sura zenu basi haziko mbele, ziko nyuma. Ndio maana wachafu hamjielewi. Wala pua zenu hazisikii harufu nyie. Eh? Alafu macho yenu nyie yanaona kinyume nyume, yani kitu kichafu nyie mkiona kisafi. Ndio maana mko hivyo, sio? Sasa ni ole wenu nirudi nije nikague hiki chumba nikute kichafu, kinanuka, kinatoa harufu namna hii. Mtanijua mimi ni nani. Tena mtahitaji jina langu la utoto na la uzee, nitakuja kuitwa nani? Kama kiboko kabisa au kishikwambi kabisa.
Jamani, sijapata kuona hii kiboko.
Mwenyewe ajiita kiboko kabisa.
Haki ya Mungu. Kweli mwalimu mkuu kaamua kutukomesha. Maana katuletea matroni mbichi na anatuhangaisha. Hey, bora hata angebaki yule bibi. Na angesogea hapa ningemvuta ile minywele yake na bahati.
Wakati mwenyewe ulikuwa unatetema huko juu.
Toka lini tumpe ukaanza ukorofi wewe?
Shikamoo Matron. Nasikia umeniita.
Ya, nimemwagiza mtu muda mrefu sana aje akuite, lakini hakukukuta darasani.
Niliingia darasani lakini nilitoka sijisikii vizuri. Nahisi naumwa.
Oh, pole. Ila nasikia wewe ni muhuni sana. Unahisi kwamba sipati habari zako?
Mimi sipo hivyo.
Au kwa hivyo? Okay, nenda darasani. Tutaongea baadaye.
Hivi huyu matroni ana nini? Ana kitu gani? Unajua anajisikia sana. Yaani mimi simpendi. Bora hata angebaki yule bibi.
Matroni kiboko kabisa. Yaani wewe unishindi mimi. Laiti wangejua jinsi anavyonikwaza katika nafsi yangu, wala asingeingia katika bweni letu.
Yaani yeye anaumisha kichwa mtu mmoja. Yaani yule mtu wa kumzoea tu. Kwa sababu yeye anajiona kama sisi, kwa kuwa bado kijana. Mtu mzima kutaka kushindana sisi. Alafu mimi najiuliza, unajua, hem niambieni sasa. Kwanza ataanzia wapi mpaka aone kwamba mimi ninashindana na wale watoto wazuri? Atashindana, ataanzia wapi? Maana sisi wazuri ukitizama mbele tunakuita na nyuma lazima utaitika. Chezea.
Ima, ndio maana nakupenda. Lakini kwa mwaka huu hapa kwetu amefika. Lazima nitamuonyesha.
Sasa
Mwenyewe anajiita matron kiboko kabisa na zile kope zake kama fagio.
Hivi kwa nini mna tatizo gani lakini? Hivi kwa nini kila siku mnapenda kukaa na kumsema matroni? Au kawakosea nini? Kitu gani kikubwa alichowakosea nyie? Mbona mnashindwa kukaa na kufanya mambo yenu kila siku kukaa kusema watu tu?
Hivi wewe mlokole una nini wewe? Una nini nakuuliza? Kila siku nikuongelee wewe. Matron aniumize kichwa. Wewe uniumize kichwa. Una nini wewe? Yaani wewe laiti ungenijua wewe na huo ulokole wako. Hata usingekuwa unaingilia mambo mengine. Mbona bibi amekopa tukopa tuongee na ukopa usemi?
Yesu wangu. Mungu tu awasamee mjue hata mtendalo nyie.
Kama unaondoka vizuri baba na ile godoro lako ondoke nalo.
Ila unajua Rehema, Ni bora tu achane nayo mambo. Si unamjua Matron? Utafukuzwa shule, shauri yako.
Na wewe tumpe wewe. Wewe tumpe wewe. Laiti ungenijua mimi watu waogaoga kama nyie siwapendi. Yaani hata usingeongea. Unajua usingeongea? Natamani hata nikuhamishe hili bweni.
Bana, mimi nimeongea tu.
Ndio nakwambia. Mimi ndo Rehema. Shule sifukuzwi na mwaka huu nitamuonyesha. Alikuja bila kupiga hodi, ataondoka bila kuaga. Chezea Rehema wewe. Tajuta.
Yaani umekuja hapa nimekupokea leo hii unajifanya anajifanya mjanja sana huyu mtoto.
Halima, hebu mwache mwenzio. Mbona yeye mkorofi? Lakini mwache mwenzio, Halima, hebu mwache mwenzio.
Amezidi sana huyu.
Sio vizuri. Naenda kusema kwa matron, mnanionea sana.
Huyo matron mdudu gani anaruka na tambaa? Nenda, sikuogopi wewe pamoja na matron wako.
Mnanionea sana na kusema.
Muone.
Matron akija hapo tutapewa adhabu wote.
Una bahati sana wewe.
Yaani wewe Rema una roho mbaya wewe. Hivyo unavyojiona wewe na yule ni sawa?
Roho mbaya alianza bibi na babu mjukuu, sione ajabu. Alafu wewe mwizi wewe wa humu bwenini pita hivi.
Nani mwizi?
Wewe hujijui.
Yaani cha msingi tubadilishe mabweni, maana watu wengine waonevu sana, wanatuonea, si wengine wapole.
Na unaona umeongea pointi. Akili fupi kama kigoda.
Muonevu tu.
Wewe ndo unajifanya kijike cha bweni eh? Mbona unapiga magoti? Nyanyuka uje kunipiga. Wewe usiniogopi wewe.
Munira muongo, hata sijasema hivyo.
Kelele wewe, hujasema hivyo kitu gani? Wewe si ndo kiboko wa darasa wewe. Mjuaji, bondia, mwenye mdomo. Sasa leo adhabu yako utapiga magoti hivyo hivyo. Hakuna kwenda prepo. Na wenzako wa kila chakula cha jioni, uenda zako kulala. Munira, nenda zako darasani.
Sawa. Matron, naomba unisamehe.
Nataka kuangalia movie. Naomba nisipigiwe makelele. Napotazama movie huwa napenda nitulie, iniingie nifahamu haswa. Kwa naomba hivyo hivyo ukae mpaka mmalize.
Before what? What your fat ass gonna do? Hey, yo, Rock, get a little nigga the ball back. Stupid motherfucker. I was gonna give it to you, too.
Jamani, kuna nini?
Umefuta nini siku? Watu tumelala kuja kutuamsha.
Jamani, nilikuwa naomba unisindikize chooni.
Nikusindikiza chooni huko bwana, kwani hakuna watu wa kusindikiza chooni zaidi ya kwangu. Wewe mtoto unanitafuta nini mimi wewe? Sinaongea na wewe. Unanitafuta nini mimi?
Yaani huyu ana lake analolitafuta huyu.
Ni kweli ana laki ila sio la chooni.
Yaani kuna watu wengine sijui wanatoka mikoa gani. Yaani umetoka mguu mosi mguu pili umekuja hapo upelekwe bafuni.
Huyu hajaja kwa ajili ya chooni. Ngoja mimi nimuonyeshe.
Jamani.
Siku nyingine waambie watu wako wa bweni tano wakupeleke chooni. Hicho ndo choo. Wewe ndio utarudia siku nyingine.
Aha. Aha. Kumbe mnajifanya mnajua kucheza na akili zangu eh? Sasa kwa taarifa yenu basi, nimewamaki na nimeona na harufu yangu nimeisikia, mnavuta bangi. Wanafunzi msiojua kusoma mnavuta bangi. Sasa mimi ndio vumbi mwaka huu. Hiki chao nilichopewa cha vumbi ndio namaliza. Mwaka huu chuo hapo shule hapo vumbi litatimka. Washenzi wakubwa. Wavuta bangi. Mateja. Sasa kwa taarifa yenu, mimi mwenyewe nilikuwa mvuta bangi zamani. Sasa nitaonyesha kwa mimi mwalimu, hii nidhamu nimepewa ya kubahatisha au nidhamu hii nimepewa kwa uwezo wangu. Nitatimulia vumbi hapa hapa shule. Jinga ji kama.
Hai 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 hai. Cha uvivu, cha uvivu. Amka, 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 amka. Amka, 1, 2, 3, amka. Weka. Wenzako wako madarasani wanasoma, wewe saa moja hii umelala eh?
Tunaumwa.
Matoro ninauma. Wewe kila siku mgonjwa wewe, una bifu na Israeli. Nahitaji uende darasani. Nahesabu mpaka 3. Nikifumba macho nikifumbua bado umelala. 3 2 1. Bado upo? Naanza. 1. Aha. 1 2 2 na nusu. 3. Haya, haya. Sasa. Haraka, haraka, haraka. Kila siku una doji doji matro naumwa. Kwenye kwenda darasani unaumwa.
Mzee Juma, nimefuata changu.
Naam. Ah, wewe nawe asubuhi asubuhi unafuata kodi.
Mzee, nataka nikachukue mzigo.
Njoo kesho asubuhi saizi bwana. Noma saizi bwana hamna hela.
Ah, sasa mzigo mimi nitakupaje baadaye? Baadaye utakuja unataka mzigo unajua. Mimi nitakuwa sina.
Kesho ukija kwambia hivi, mimi nitakuleta mshahara wangu nitakupa. Wewe njoo kesho asubuhi, tena njoo na mzigo mwingine.
Ah, wewe leta masiara tu mzee.
Asio hivyo, njoo kesho.
Nitakubania unajua.
Njoo kesho. Noma wana
Mzee, nakupa masaa mawili.
mbili. Masaa mawili. Haya. Namba.
Sikuelewi.
Utanielewa tu. Mtoto saizi ni muda wa kuwa darasani, utakosa masomo kila saa jikoni tu.
Unajua unazingua?
Sio lazingua Rama. Wajua utanifukuzisha kazi mimi. We bangi bangi na wewe tu utadhani babako anakulipia ada kwa sababu ya kufanya kazi ya bangi, ya kuvuta bangi hapa. Eh? Iangalie bwana, iangalie.
Wewe Rama. Wewe. Unafuta nini huko? Wenzako wako madarasani wanasoma, wewe ndio kwanza upo huku jikoni unafanya kitu gani? Eh?
Nasubiri uje.
Uji. Huu muda uji huu.
Afadhali unaniambia.
Ah, subiri. Unasubiri uji? Masufuria ndio kwanza yako chini. Hamna hata dalili ya kupika huko. Huu ni muda wa uji au muda wa kwenda darasani kusoma?
Mama mwambie bwana hapa bado masufuria sijabandika. Nataka uji, nataka uji. Unaambia, anaambia anielewi mimi mtoto.
Wewe mzee, acha umbea na unafiki. Wewe sijakusikia naomba pesa kwa ajili ya uji.
Mimi?
Ni wewe ndio. Sijakusikia.
Wewe unasikia hicho? Wewe sema tu umefuata moshi huku mwenyewe jikoni, mama ende flag na nini na mtoto.
Pumbavu wewe. Wewe subiri. Wewe nitakuja kudili na wewe. Subiri.
Poa.
Twende unifuate ofisini haraka.
Nenda fuata.
Haraka.
Wewe nenda wewe. Matron wewe. Wewe kiboko, kiboko kabisa. Mtoto kitembea nakwambia.
Mtoto wewe utakuja kunifanya nini supu mimi hapa jikoni, mimi tunikuta mimi hapo sufuria maharage. Kisha mahindi mzigo huu.
Hivi Rama, kwa nini hupendi kusoma?
Mimi napenda kusoma ila tu sijisikii vizuri. Unaweza kuniruhusu kuondoka?
Wewe unapozungumza na mimi naomba uoneshe adabu yako. Kwanza hebu toa mikono yako mfukoni. Hivi, kwa nini unakuwa mtoto mzuri alafu unapenda sana kukaza? Unakuwa kauzu wala kufanana na sura yako. Eh? Watu wazuri kama wewe wanakuwa walaini tu, yani mtoto anaelewa vizuri tu yani.
Ila unajua nini Rama? Wewe unajua kuna kitu unakichezea wewe uelewi.
Niliogopa sana mwanangu.
Sasa umeogopa nini? Yule madam tamani kitambo sana. Unajua mimi namuonaga kila avyoshemendwa akikwenda pa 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 pa, yaani ukipita yuko hivi. Ukipita yuko hivi, yani anajibalagauza. Sema ndio hivyo tu ajua nini afanye juu yako.
Alafu isitoshe mwenyewe akili zangu nazijua, dakika mbili tu anazingua.
Sikiliza, wewe sasa ino magani? Acha uzembe lile zali. Mimi nimechoka kulogelewa shule. Sasa ukiona matro ni mpango mzima. Sasa nikwambie kitu kimoja. Si yule matro sana unahitaji sana yule. Avojibagauza pa pa pa. Yule mshahara wote yule hapa. Akiwa pap, akija na sasa hivi nitakuwa namgombea kunituma. Wewe kanitia alama. Mama yuko wapi? Siendi. Nini? Kidogo. Hapo lakini bado nakuja kukuita. Lakini vipi? Mimi siendi. Unaona?
Utakula wali maharage mwanzo mwisho.
Hapo ndo wanaojua mimi nakukubali, alafu ndo mwingine unaniboa. Wewe haya. Sasa wewe zuba zuba kwa hiyo.
Kwambie kitu, namchukia sana Lema. Unajua jana usiku kanipiga sana.
Yes, anajifanya kiongozi wa kimataifa, nitamkomesha. Mimi ndo Halima, mwingine photocopy.
Alafu kwa nini Lama anategea kuja darasani? Ana matatizo gani?
Yule unabidi umzoee tu. Kwa wiki anaingia darasani mara hizi mbili. Ana adaji zake.
Ehe, Aika. Kesho nataka kitabu changu, sitaki mazoea.
Alafu ananisahau hadi mimi kweli jamani.
Sasa huko shogangu umefika mbali.
We Tumpe, Mzee Juma, mlikuwa mnafanya nini huko store? Ha? Mlikuwa mnafanya nini? Hivi we mzee, mbona una aibu wewe? Huyu si kama mtoto wako. We Tumpe, ndio kilichokuleta shule iko?
Naomba unisamehe, sirudii.
Mbona kila siku tunawafundisha nidhamu na kujitunza? Kwa nini mnakuwa na tamaa za kijinga ambazo hazipo katika umri wenu?
Wewe nenda bwenini, darasani usiingie leo. Nakuja huko huko, kimbia.
Chagua mwenyewe nikupe adhabu gani. Ama la, niandike barua nipeleke kwa headmaster.
Matroni, nitafukuzwa shule. Wazazi wangu ni wakali sana, naomba unisamehe. Sirudi, kia Mungu, sirudi tena.
Matroni, nitafukuzwa shule. Wazazi wangu wakali sana, mimi sirudi. Wazazi wako wamekuwa wakali baada ya kufanya kosa. Wakati unalitenda hilo kosa ambalo umelifanya, hukujua kwamba una wazazi wakali wewe? Eh? Hivi nyinyi hamtambui kwamba makosa yote ambayo mnayafanya, mkija kupata matatizo wa kwanza kulaumiwa ni mimi matron. Halafu kila siku tunawafundisha na kuwakataza kujihusisha kwenye mahusiano ambayo bado umri wenu haijaifikia. Tena wewe unaenda kuzidisha kabisa, unaenda kutembea na lile lizee lijitu lizima ambalo hata mzazi wako ni mdogo kwake. Eh? Au alikubaka yule?
Nakuahidi sirudii tena, naomba unisamehe. Nitafukuzwa shule. Nisamehe Matroni. Naomba unisamehe kweli, sirudii.
Adhabu yako bado naifikiria. Nikipata jibu la adhabu yako nitakwambia. Ila nisikuone tena na yule mzee ukiwa naye karibu. Tumeelewana? La pili, sitaki tena muwe na mahusiano. Tatu, ni marufuku kuwa na mahusiano na mtu yoyote mwenye jinsia ya kiume katika shule hii. La sivyo nitakupa adhabu mara 5 yake. Potea haraka kabla sijabadilisha maamuzi. Moja, moja, mo. Wow.
Ila na wewe umezidi. Yaani ukiona na mimi ndo unakuwa mkali kama mbogo.
Eh bwana. Sasa wewe hujui pale kama ninapofanya vitu kama vile, na kwa kwanza nalinda watu wasishtukie kuja wasije baadaye kujua kama sasa tuna mambo gani. Sasa ndio maana wewe unakuwa kama sio msomi bwana.
Lakini anakuwa na kuogopa bwana.
Ah.
Lakini hata hivyo tena, yani ukishaanza kutisha tena pale ukaja, yani hapa mimi nitafanya hapo. Sisimka. Hata mimi mwenzio mimi nakuwa.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Mimi bwana Vumbi. Nikisema Vumbi, ili jina nimepewa mimi na wazazi wenyewe walifikiria wakajua kwamba kwa nini naitwa Vumbi.
Eti.
Jina tu.
Unajua nimefuata nini? La. My money.
Mimi nilijua tu hiyo. Ndio hicho si ndio nilichokuitia huko, wafikiri mimi nimekuitia nini? Eh?
Sio ndio maana napenda.
Mimi niko tayari kufanya hivi kusudi nisiwape mwanya hawa wanaopewa na wazazi wao kuja kutumia hapa shule.
Sasa nipe na hizo.
Bana, unajua mshahara hujatoka bado.
Hapa sawa.
Nisikilize kitu kimoja. Baada ya kufunga hapa shule hapa. Sawa, kabla hujaenda kwenu, nataka tunakaa wiki hii. Tunatafuta hoteli iliyotulia vizuri. Tunagaragara.
Usijali. Si wiki moja?
Moja. Kabla ya kwenda kwenu.
Tena mimi nakusikiliza wewe.
Nisikize mimi, nisikize nani? Nenda vumbi.
Bana, oh.
Basi kidogo basi nifanye hivi bwana.
Okay. Bye bye.
Mbona nipa la kitoto mimi nataka nipe zito. Wewe.
Lama, kwa nini hupendi kusoma? Uwaonee huruma wazazi wako waliokuleta shule, wanalipa pesa kibao ili uweze kusoma, halafu wewe unashinda bwenini. Hivi unajisikiaje sie tupo darasani tunasoma, wewe umekaa tu bwenini? By the way, nimekumisi na kupenda sana Lama. Nataka kukuona please, nimekumisi sana. Bye Aika.
Ndio naangalia hii kachukua.
Steve. Aika amenihuzunisha juu ya maneno yake.
Wewe una lolote sema wewe binti kwa kulalamika wewe. Isitoshe hapo kashaanza kulalamika.
Ni kweli si unamjua, lakini unajua ameongea vitu vya maana sana.
Vitu vya maana wapi rafiki yangu? Sema na wewe rafiki yangu umependa. Sikii waambii kwa wewe binti rafiki. Eh?
Nimekamati kando.
Uchezea mapenzi wewe. Muni kakamatika. Eh, leo jicho umelikaza baba wakati siku zote jicho liko. Ah! Kama.
Umekwama mzee. Haya, unanipa nini ili nifunge bakuli langu?
Matron, Mimi mzee mzima maskini wa jalani mimi. Nitakulipa kitu gani mama mimi? Kwa mshahara gani? Mimi uone kama miaka yangu 20 itapotea bure mama.
Basi kama wewe bingwa ngonjera maneno yako hayakuishi, wacha niwekee.
Mama, mama, mama.
Niache niende, niache.
Niko chini ya miguu yako mama.
Mbona sikuoni miguuni kwangu, mbona sikuoni?
Ah, ndio useme Kiswahili.
Kaa usinichuie mimi.
Ah, mama.
Haya. Sikusamehi hadi utimize masharti yangu haya.
Matatu.
First, unanilipia vikoba miezi hii 6 ilobaki yote unanilipia wewe.
Mimi nalipa mwaka.
Aha, very good. Second, mbili hiyo. Madeni yako unaonidai yale yote yameishia hapa. Yaani umenisamehe. Ha? La tatu ambalo ndo kubwa kuliko yote. Au bado nikasema.
Ah, usende, usende. Nimekubali yote, nimekusamehe.
La tatu nitakwambia. Sasa hivi nalifikiria kwanza.
Niambia. Haya mama. Sasa kuhusu chakula chako.
Kuanzia leo mchuzi wangu usitie maji.
Ile roast.
Roast lile zuri jekundu unawekea pembeni.
Sawa.
La matron kiboko kabisa ile.
Sawa.
Alafu nyingine natia maji mtakunywa nyie. Sawa?
Na mimi nakutafuta nyanya special.
Aha.
Zoiva nzuri zile. Alafu nakuletea mwenyewe nikafika hapa na kuandalia.
Nenda.
Ah.
Basi. Huyo mtoto wachane naye yule.
Ah, basi tena.
In short mjipange tena mpangike, maana alivyopania. Hey.
Tena naona kila kipigo cha Night hakijamtosha. Yaani safari hii atapata kipigo cha Moni tena kupe watu wakimwangalia.
Kimtosha wapi? Tena alitamani hata usiku wa jana akuwahi kunyongelea hata kutupilie mbali, na asivyokupenda dunia nzima hii inajua.
Aninyonge mimi ananijua. Yaani safari hii nitamuonyesha cha mtema kuni kitu gani. Atajua kitu cha mtoa kanga manyoya ni nini.
Asa nyinyi nisikilizeni. Yule mtoto yule ndio miongoni mwa wale walioshindwa kufunzwa au kulelewa na wazazi wao. Wanasubiri ulimwengu wafunde, lakini kabla kufundwa na ulimwengu, fasi tutamfunda sisi. Upo tena na leo na kuhakikishia leo ukitoka darasani usiku kipigo hivi kitamwangukia. Lazima nimuonyeshe mziki wa Kizanzibari unachezwaje. Tena atajijua, tena lazima ataucheza. Tena kama ataucheza kibega bega, ataucheza kimgongo mgongo, atajijua mwenyewe. Lakini lazima tumuonyeshe.
Ah, mimi nakuaminia.
Yaani wewe naona kama unanichelewesha vile. Na ile miguu yake kama kuni za nyongeza. Namtamani. Yaani hata sasa hivi hiyo usiku naona kama anachelewa.
Harahara jina langu lisitaje kako abilini.
Na yeye mnendaga tunaga hata muda huo. Huyu naye ana kiherehere huyu.
Usijifanye umelala. Wewe.
Nyie nini? Wewe.
Aika, unabidi uwazoee. Si unajua walivyokuwa watukutu hapa shuleni.
Mimi siwezi. Ni bora nihame shule tu, siwezi.
Kuhama shule tena? Aika, huko unafika mbali jamani.
Mimi siwezi, kila siku wananionea mimi tu, wanakuja wananipiga mimi tu.
Basi jamani, pole. Ila ipo siku nao watapata haya kama unayoyapata wewe. Sawa? Basi. Basi basi. Nyamaza basi.
Nyinyi mnajifanya mabondia wa shule hii, tena ubondia wenu mnaonesha bwenini. Wazazi wenu wanalipia ada ili mwapige wenzenu? Sinaongea na nyinyi? Sasa nyinyi adhabu yenu moja tu. Tuwarudishe shule, mwende kwa wazazi wenu mkawachezesha ruhu ili mwanze kuyamisi haya majengo ya shule.
Hapana matron, sio sisi, ila Rehema ndo mkorofi.
Hapana matroni, sio sisi, Rehema ndo mkorofi. Mbavu. Kwa sababu ya kiongozi eh? Mnatamani na nyinyi mwe viongozi.
Kila kosa Rehema, Rehema, Rehema. Tena hasa wewe, angaa nyusi zake zile kama brasha ya chandu.
Matron, tusamehe.
Sameni tena ndio unyamazi kabisa. Wasichana wadogo kazini kutembea tu na vijibaba mikubwa. Unajua uhuni, tumekalia uhuni tu hapa shule eh? Na iko siku yenu nyinyi. Tena mwenzenu si anaumwa eh? Eh? Haingii darasani leo eh? Aha. Sasa na nyinyi mkitoka hapa mkapepete mwende kule mashine mkakoboe mpepete mahindi ya siku hizi 4 ndo muingie madarasani. Tena mwenzenu kama hajapona siku hizo mtabaki huko huko mpaka apone. Na ndo kazi yenu ya siku zote. Mwenzenu anapona anaingia darasani, nyinyi mnaingia darasani. Ngoma draw. Nimemaliza. No discussion. Bye. Geuka huko usimwone mwanafunzi hapa. Pita. Una matatizo gani?
Samahani kwa usumbufu Matron. Kwanza shikamoo.
Poa. Niambie.
Nilikuwa nahitaji kuonana na ndugu yangu Aika. Nimesikia anaumwa sana.
Aika. Aika ni ndugu yako?
Ndugu yangu, ila huwa hatupendi kuambia watu.
Rama, huu muda ni wa vipindi darasani. Wenzako wako madarasani wanasoma, wewe unataka kwenda kumuona Aika bwenini. Hiyo moja. Pili, wewe ni mvulana na lile ni bweni la wasichana. Huruhusiwi kuingia.
Lakini Matron, mimi nalijua hilo, ndio maana sasa hivi niko hapa. Najua muda huu watu watakuwa hapo darasani. Tafadhali naomba nikamuone.
Nasikitika kwamba swala lako haliwezekani. Naomba tuende darasani ukasome.
Matron.
Wewe umefuata nini matroni ataniua mwenzio.
Hawezi kufanya hivyo, nimeomba ruksa.
Wewe mama wewe, mwanzo mimi naogopa mwenzio.
Pole, please, kwani umeumia sana? Sorry ya basi.
Unaniumiza. Mama wewe nenda, mwezi wa matoni atakuja. Nenda.
Haika. Mimi naenda, lakini kiukweli mimi nimeumia sana unajua. Mimi nakupenda. Siwezi kuishi bila wewe, wewe ndo maisha yangu. Hauwezi kujua ndani ya moyo wangu kitu gani ambacho nachokiwaza juu yako. Lakini nakupromise, watu waliofanya hivi lazima nidili nao. Nakupenda baby.
Wewe. Yuko wapi Rama?
Mama amerudi darasani.
Usiogope bwana. Nimemruhusu mwenyewe, sawa? Alafu kumbe wewe na Rama ni ndugu eh?
Sema huwa hatusemagi.
Sasa kwani kunaambia? Sasa siku nyingine udugudugu mwingine wewe unasema mpaka na faida, sawa? Umeshakunywa chai? Basi kuanzia kesho nitakuwa nakuwekea vitu vizuri. Yaani sitaki tena wewe unakula maharage maharage ya shule haya. Sawa? Alafu ukihitaji chochote kile njoo ofisini kwangu. Ika.
Tulia hivyo hivyo. Endelea kuvuta, usitupe, usitupe, endelea kuvuta hivyo hivyo. Hivyo hivyo vuta. Pumbavu mkubwa wewe. Mshenzi. Siku zote huwa nakwambia kwamba wewe unavuta bangi. Hii nini?
Ili karatasi tu mwalimu, kwa jaribu.
Unasemaje? Nini? Na nilikwambia siku nikikutia mikononi mwangu nikikukamata. Sasa nataka uniambie, usiponiambia ukweli. Kwanza kosa la kwanza kukaa muda wa kipindi wenzako wapo darasani wanasoma. Wewe unakaa unapiga mapafu hayo hivi, si bangi hiyo? Sasa kwa kosa hili tu peke yake unajiwekea mazingira ya kuwa na hali ya njano. Umesikia? Kosa la pili ambalo kila siku nakuambiaga kwamba wewe unavuta bangi, na hii ni bangi, si bangi, si bangi. Sasa kosa hilo tu peke yake, lingine la pili, unajiwekea kuwa na rangi ya red, rangi nyekundu. Na usiponiambia kwamba ni nani anayekufundisha upuuzi huu hapa shuleni kila siku, ukae ukijua unajiweka katika hali nyembamba kama ulivyo muda. Sasa nitakuzidisha mara mbili yake.
Mwalimu waga mimi navutaga peke yangu.
Kwa hiyo unaendelea kuniletea ukaidi. Unajua unajisababishia kuwa katika hali nyembamba. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Nataka uniambie ni nani anayekufundisha upuuzi huu? Nani?
Kweli mwalimu, nishakwambia navuta peke yangu mimi.
Sasa sikiza nikwambie, mimi nimewekwa katika kitengo hiki cha discipline. Discipline. Kwa sababu kwanza nina uwezo wa kufanya discipline. Na ukitaka nikitimulie vumbi, nitakutimulia vumbi vizuri tena, nitalitimua vumbi. Sasa unajua? Sasa sijui hapo utapitia sehemu gani yani kwa mfano, nitakutimulia vumbi. Unajua hilo? Sijui nikitaka nikulatike wewe, sijui nitakutandikia wapi yani kwanza. Nataka uniambie nani anakufundisha upuuzi?
Ni Rama mwalimu.
Nani?
Ni Rama.
Kuja hapa. Hebu rudi kwanza, rudi.
Sasa mwalimu sishakutajia ni Rama.
Hapa nimesha kuarrest. Umejua uko katika timing yangu. Na yaani ukitaka kufurukuta jinsi nitavyokufanya mimi wewe. Kwa hiyo huyu Rama Shombe Shombe ndio anakufundisha ujinga. Good.
Na nilishawahi kumwambia siku nikimkamata, nikimuingiza kwenye timing zangu mimi, ndio atajijua kama mimi nalifanyaje vumbi langu kuwa vumbi, nikalifanya vumbi kwa. Sasa nataka nikuonyeshe. Hivi wewe kwa nini unasumbua sumbua sana hapa chuo? Yaani shule kila siku kila mwalimu anakuzungumza wewe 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 wewe, kila mtu wewe, wewe nani?
Sawa, sio.
Wewe kelele, shut up. Wewe vipindi uingie kwa wakati. Yaani uingie kabisa kwenye vipindi. Pili, yaani wewe moja kwa moja unaonekana hili tukio unalifanya.
Lakini sio kweli mwalimu, mimi sivuti bangi.
Sio kweli maneno. Wewe unataka mpaka siku mimi nikushuhudie kwa macho yangu kwamba hapo una kipisi unakigonga hivi unavuta. Sisi wenzetu tushapitia huko. Usione majina tunapewa kafikiri vipi? Tumeshapitia huko. Sasa wewe endelea, kama hapa shule uitaki, tuambie tu.
Baridi, kama mimi navuta bangi ushahidi uko wapi? Eh? Ushahidi uko wapi? Huwezi ukanisingizia makosa makubwa kama hayo alafu huna ushahidi.
Aha. Kwa hiyo unataka mpaka sisi tukukute live, si ndio unavyomaanisha? Kama unavuta bangi au uvuti bangi, sio tukukute hiki kinachokula kipisi unavuta tujue.
Mimi siwezi kukubali makosa ya kusingiziwa.
Wewe avuti bangi huyu? Sio mwa, avuti bangi huyu? Aha, sasa sikia nikwambie. Kwa taarifa yako sasa. Mimi najua vizuri kama unavuta bangi. Vizuri tu najua. Sasa itokee siku leo nakuacha leo. Leo situmii vumbi. Sitoi vumbi langu hapa. Na mimi nikitimua vumbi humu hakuna atakaye bado vijana wadogo sana. Hakuna atakaye nisumbua hapa tena. Sasa siku nikukute unakipiga kile. Unakigonga, nikukute kwenye stimu yako unakigonga kile vizuri. Ndio utakayejua siku hiyo kwamba ni rangi ya blue, njano au kijani. Crocodile. Mimi nuksi. Kwenda kule. Sije mkataka nipandishe vumbi langu hapa ambalo juu litapeperukia upande gani. Paka. Wewe unaiga sana vitu.
Nipe basi. Nige mzigo.
Wewe una haraka wewe? Kuja tu utakauhai haraka haraka uondoke kama kuja supermarket. Huu mzigo wa kwako huu, una haraka nini mtoto? Alafu wewe mtoto nakupenda mimi wewe unanizingua kweli. Unajua usiku wa jana mimi sikulala usiku. Yeye anasema jua litatoka saa ngapi? Kutakucha saa ngapi nikamwona tu mpe wangu mimi. Yaani wallahi nakwambia hivi. Kama kungekuwa na dawa za kumeza alafu mtu karudi ukawa mdogo, tungekuwa kwa moja darasa hili moja tukalaka pamoja na kusaidia hesabu na biology. Mimi mbaya mimi kwa biology na hesabu. Ah, wewe.
Unajua unachekesha sana.
Kwa nini?
Sasa una huo uzee wako unataka kufia kwenye darasa.
Hamna, elimu haina mwisho. Halafu mimi tazama sasa kwa mimi mkali kwa hesabu. Kile kitunguu nakijua kama kichi kitunguu utajua kwamba hiki kila mizunguko mingapi. Ule mzunguko zile tabaka zake zile. Na nitakikataje mpaka wanafunzi waweze kutosha wote hao 700 hapa chuoni. Nyanya naijua ina tumba ngapi na ina uji kiasi gani?
Basi, nige kwanza nitafuma mwenzio.
Ndio basi na hii. Kuna kajoto joto acha huku taracha ilifungwa mimi.
Nige basi kwanza, nige kwanza.
Achukua. Hii mali yako.
Ngoja kwanza niangalie.
Mimi siuthamini mshahara wangu na kwa wewe mtoto.
Kwa umeleta vyote nilivyokuambia.
Vyovyote. Alafu sisi nikupenda wewe hujaagiza chocolate, mimi kuongeza na chocolate. Upate kujirambaramba mtoto. Mimi mshahara wangu nakisha kwamba mimi wote kwako wewe potelea mbali. Si nakula hapa minyama nyama ya bure.
Bana, sikiliza. Yaani mimi leo mwenzio sikupata poa. Yaani najisi naumwa.
Wewe nini?
Sio malaria lakini siko poa.
Itakuwa malaria hayo. Mimi pia najisikia naumwa tayari.
Basi.
Hapo sisi wewe. Ah, kiabuka.
Sasa dada.
Njoo basi, njoo.
Nini?
Kidogo tu.
Jamani.
Kupatia pata joto joto kwa hal baby. Ya kiugu baby. Shaondoka. Mtoto ananitia pressure ya macho huyu. Kimwangalia tu nachanganyikiwa. Kwa kazi kwa usirika. Nitakamatwa mimi ya Mungu.
Kwa hiyo wewe wenzako wanasoma madarasani, wewe umedoji. Unaumwa eh?
Kwa hiyo ukiumwa unalala bwenini. Ofisi yangu ijui? Kwa hiyo ukilala ndo unapo. We, tupe. Umetoka wapi? Eh? Leta.
Lakini hivyo vya kwangu.
Sawa, vitu vyako umepata wapi? Eh? Umeanza kuleta magendo bwenini eh? Hmm? Wewe tumpe wewe. Nenda sasa ni haraka. Kimbia. Wewe. Kwa nini unakwepa kwepa vipindi kuingia darasani uingii? Kazi yako kukwepa kwepa vipindi kwa nini?
Sijakwepa matron.
Kwa hiyo kulala siku hizi ndo kupona au kufanyaje?
Alafu mbona sio muelewa? Sema kwamba tusio tunakutana huku.
Ah, baby, nikwambia uje ofisini uje. Sasa mimi nitafanyaje? Ndio maana mimi mwenyewe nikaamua nije huku.
Sema shida yako.
Yangu hujui, nimekuletea zawadi.
Asante.
Ah, asante tu. Aframa wewe, kwa sababu nimeshakwambia kwamba nakupenda. Unaringa ringa.
Nenda zangu darasani.
Afu kazuri wangu mwenyewe. Patroni.